Kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa hiyo ndio maana alichobaki kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia. Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake sio mwenye kipato kikubwa, baba yake sio mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake si watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa, akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani, akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo. Lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa hiyo ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo mkubwa soko, wewe mkubwa soko unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuta tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu. Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody, inawezekana amemsaidia Melody, ni kawaida ya wasanii.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidiana.
Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yaani ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anayo changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maana tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameupata ameutaka sehemu sio sahihi. Ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia, ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wake kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa Istukizi pale Pluto, ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne. Nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyo amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri?
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja. Yuko wapi Lavalava? Kwa nini asimame? Mbona Lavalava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lavalava? Na audio za Lavalava hapa nikiziplay, bwana sana. Na audio za Lavalava nikiziplay, maumivu anaofanyiwa hapa mtakimbia.
Ingia kwenye frame.
Maumivu, fitna anazopewa Lavalava kutoka uchafuni mtakimbia nazo hapa. Au niziplay? Ananyanyaswa. Eti niziplay?
Acha, acha.
Kidogo. Kidogo.
Au spray, acha, acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Acha.
Nipe kidogo.
DC.
Haya basi basi.
Acha.
Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anapoongea labda sijui nini.
Walikuwa
Sasa hivi sasa.
Lavalava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati. Yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Unajua nimesikitika.
Yachi. Mimi Yachi inaishaje mafuta katikati?
Hapo yachi mbili kwa mpigo.
Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani?
Nahodha.
Captain. Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lavalava sema kukatani, ningeziplay hapa mngeumia.
Yachi nzima.
Sema mafuta yalimwagika.
Yachi zimezima mbili kwa sababu yachi zilikuwa tatu.
Hatujui.
Mbili zimezima mafuta.
Katikati unajiuliza mafuta yapo.
Katikati.
Kwa nini unasema huwezi kumove? Wale wote walikuwa kwenye yachi wanashindwa kuongea. Kwa nini yachi zilikuwa na distance zile? Hiyo yote ni changamoto za kupitia. Kwa hiyo tumwambie Mwambino, muda wako ukifika umefika, muda wako ukiisha umeisha. Yeye najua anataka kupambana na upepo, ana nyimbo yake kafanya na Ciara, anataka kuiachia. Anataka kuachia nyimbo yake na Ciara kafanya. Anataka kuiachia wiki ijayo. Ameshoot video kwa gharama yake, kamlipa Ciara, kawalipa video vingi, kaishutia Marekani.
Ngoma ya nani?
Ngoma ni ya Ciara, ipo kwenye nani ya Ciara.
Kwa nini alipo?
Sasa Ciara alimpunguza. Kwa hiyo kalipa video, kalipa audio, kalipa kila kitu. Kwa hiyo sasa hiyo ngoma ya Ciara anataka kuiachia ili atoe na aondoke na upepo huu. Sasa upepo ndio unamsababisha auchote.
Mwijaku, wewe unaonekana ni mtu ambaye unamchukia Diamond na watu wengi wanahoji labda kuna nini ambayo ilitokea before mpaka kuonekana wewe una chuki naye, kwa sababu kila kitu unaponda na jamaa huaga anakupa madili, sabuni alikupa, akakupa.
Sio swali hilo, mimi simchukii. Ningekuwa namchukia nisingekuwa naye karibu. Mimi naongea fact. Ukiniambia namchukia ana kitu gani cha kunizidi? Mimi nina maisha kuliko yeye. Mimi nakaa kwenye nyumba yangu, yeye anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ukija ndani ya nyumba yangu mimi unakutana na sabuni kama hizi kwenye balcony juu, kwenye swimming pool. Na koga nikiwa na sabuni. Kwenye nyumba yangu. Mzee, mtu naoga kwenye nyumba yangu. Sasa hivi tuseme tuinue kila msanii ana
Baba Mwijaku. Mwijaku. Mwijaku baba anakutafuta sasa.
Tupo kwenye press ndugu yangu.
Baba, naomba msaada baba.
Nisikize, tupo kwenye press.
Baba nimeoteshwa ndio kunisaidia baba. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako baba, Nisaidie baba.
Wewe hebu acha kupumbavu basi. Hamna security hapa. Hebu nisikize basi.
Mwijaku naomba unisaidie baba.
Sawa.
Kila siku naoteshwa ndio kunisaidia baba.
Basi, hebu mtoe huyo, mtoe huyo.
Baba naomba unisaidie usiniache.
Sawa, nisubirie basi.
Naomba unisaidie baba.
Nipo kwenye press. Nipo kwenye press, nikusaidie mimi Mungu.
Siwezi kuona wapi? Nitakuona wapi kaka? Sijui wapi nitakupata kaka. Naomba unisaidie.
Sasa subiri. Nikuache kwenye nini?
Kaka naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Kwenye nini nikusaidie? Ngoja, ngoja.
Nisaidie kaka, mimi naimba, mimi ni mwanamuziki kaka.
Sasa mimi ni producer.
Wewe sio producer kaka, lakini naoteshwa na Mungu kila siku nakuota wewe kaka, wewe ndio pekee wa kunisaidia.
Bosi, njoo basi sawa. Sawa, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Sawa, mimi nakuja.
Sawa, ongea na meneja wako.
Sawa, naomba unisamehe, naomba mnisamehe jamani.
Alafu unafanya makosa.
Njoo, hii kazi ya watu.
Sawa. Jamani msinifanyie hivyo.
Sasa usifanyie hivyo kivipi babu? Mimi
Mwijaku baba, naomba unisaidie baba.
Haya, mtu mzima kama huyu.
Nisaidie baba.
Mtu mzima kama huyu mwangalie.
Niliambiwa someni.
Sasa nipo kwenye press hapa ya brandi. Nipo kwenye press, sio kama nimemkataa. Nipo kwenye press ya bidhaa. Umeshapata? Nipo kwenye press ya bidhaa, huwezi kuleta taarifa yako. Sitanaongea naye mmaliza.
Ah, huyo.
Nipo kwenye press ya bidhaa. Kama yeye anataka anitafute kwa muda wake. Shepata, sio dhambi, anitafute kwa muda wake. Kwa hiyo nikwambie tu Bwana Armando, mimi siwezi kumdharau mtu, siwezi kumchukia mtu sababu nina maisha mazuri.
Sawa. Mimi langu la mwisho Mwijaku, mzalendo wewe Mtanzania na tumeona mitandaoni vita ya Tanzania na Kenya kuhusu game ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi nataka uzungumzie kidogo ya kesho.
Kesho hiyo, kesho hiyo.
Kesho.
Ijumaa kesho.
Kesho.
So nataka wewe unasemaje kwa sababu Wakenya wamenunua tiketi wanasema
Niwaambie Wakenya. Niwaambie Wakenya ni sawa sawa wanahangaika kutia chumvi kwenye bahari. Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo. Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii.
Sidhani kama kampana.
Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko. Alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume, kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana, na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi, wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule AFCON, mnakumbuka?
Kabisa.
Mnakumbuka AFCON ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule tumeenda Cote d'Ivoire. Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupu, kwa sababu ni CHAN. Sisi tukimfunga tunajua tumemfunga Morocco.
Yaani haijalishi oh, hii ni mashindano ya chani, hapana. Tukimfunga tunamfunga Morocco. Baada ya kumfunga Morocco, tunakwenda kufunga mdomo wa Wakenya. Tunakwenda kufunga, tutawapiga afu tunawapiga na sabuni, tunawapiga afu tunawapiga na sabuni.